We, my friend, acheni niwaambie. Kuna maombi ingine naambianga Mungu apostpone. Guys, acheni niwaambie, mnaona huyu mwanamke hapa amezaa watoto sita. Ni wa Tanzania. Mimi nayo hata mkinitusi aje nitaongelelea kuhusu mimba. By the way guys, naambianga Mungu anisaidie tu siku moja nione niko na mimba ya macontract ama matriplet, lakini we isikuwe kubwa kama hii. By the way, naombanga hivyo sana, hata sianda nashindanga kuambia mtu mwenye anajua vile mtu anaweza ni ukweli. Mi natakanga matriplet ama macontract. Unajua sasa ukishazaa macontract sasa ni hivyo umefunga chapter, utasikia tu uchungu mara once, na uko na watoto wengi, utakuwa unafurahia hata kama ni matriplet. Eh? Uko na watoto wengi, watoto watatu, wewe unacheza na watoto watatu once. Eh? Mi naambianga tu Mungu yake anibariki we. Lakini by the way guys, mimba zingine, imagine amezaa watoto sita Tanzania. My friend, I'm planning to go to Tanzania and pay a visit to this lady. Hmm? Hii si kitu ya kawaida. Saa zingine mimi hata sijui naweza fanyia Mungu aje. Yaani nione tu Mungu amenibariki na matriplet na macontract na najua ipo siku. I'm very sure ipo siku. Mimi mtasikia tu nikiwaitia nini chai. Ni haki ni ile siku yenye nitapata tu macontract hivi guys. Mimi nitatangaza dunia mzima. Unaona kwenye nilikuwa nafanya kazi, mtaona mpaka Waarabu huku Kenya. Nyinyi mnacheza na mimi. Unajua nyinyi hamunijui. Inakuanga ni furaha, hata sina mengi ya kusema. Guys. So by the way guys, huyu mwanamke we, lakini mimba zingine unaona hata anashindwa tu na kutembea. Hmm? Mimba zingine my friend, Mungu anakupeanga unasema we, unasikia tu ufanyie Mungu nini yani? Eh? Imagine mtu anabarikiwa na watoto sita. Na ukiangalia ni mdogo, she's very young yani we. Aki wakamba nene na mumbo yeah. Nasikianga huko Nigeria by the way kuna kuanga na hizo maherbs zenye zinafanyanga mtu apate ma contract ama maybe ma triplet. Ni ukweli? Hmm? Mimi nikijua mali ziko naweza enda immediately, but mimi I believe in prayer. And I know guys, one day one, mimi sinanga haraka ya maisha. Najua tu ipo siku nitawaitia chai mkuje mkunywe. Hmm? Walai si mimi napenda matriplet. We unacheza ukienda tu ukishika watoto wako hivi unawashika tu ukitembea kwa barabara unawashika tu hey, mnaenda ushago ukishika watoto wako watatu wote umezaa pamoja. Hiyo kitu si ni tamu. Lakini by the way guys, mimi I'm still praying for imagine I'm still praying. That is what I've been dedicating to Almighty God. Na najua atanijibu maombi yangu. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi. Ndio maana takuabudu Bwana. Hmm? Acheni niwaambie kile ambacho kimepangwa na Mungu hakuna mwanadamu yeyote anaweza kukipangua. Mwanadamu atakupangia mambo mabaya mabaya, lakini atamrudia yeye mwenyewe. Unajua kuna vitu zingine nyinyi hamjui. The moment unapangia mwenzako mabaya, the moment unamwongelea vibaya, hizo vitu zote zinarudingi kwako. Ndio maana unasikianga back to sender. Na ukienda sana kwa Psalms, hizo vitu zitakuelezea zote. Ndio maana mimi I like to read, I just like reading the books of Psalms. Mi napenda Psalms na Jeremiah na Luke basi. Ukiombea mwenzako mabaya yatakurudia wewe mwenyewe. Ukichekelea mwenzako akiwa chini, pia wewe ipo wakati utakuwa chini. Jiulize, atakuchekelea ama atakuokolea? That's why I always say have a small circle of friends. You see, like me guys, the case of me, I personal. Mimi sinanga marafiki. Niko na marafiki tu wawili.
Marafiki wa ukweli, mtu ukimwambia niko na shida ya 100K ataenda kuzitafuta mali atazitoa. By the way, ni ukweli guys. Kuweni na marafiki wenye wanawasaidia. Si eti ni mtu wakati ambao uko na shida ndio ataenda kukutangaza, oh, unajua rafiki yangu sijui. Na the worst part, anaendanga kuambia your worst enemies. And again, this is why I always say you better have a genuine enemy than a fake friend. Fake friend utakaa na wao my friend watakumaliza within a minute. Ndio maana unasikianga kikulacho kimo nguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako, unacheka naye unakula naye, kumbe ndiye. Rafiki wa kweli peke yake ni Yesu. He can never disappoint you. Trust me. I've been in Majuu for more than 4 years. Na nimeona mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana daima milele daima umenizunguka daima milele daima. Eh? Me, I know there is God who answers prayers. Tunapoomba hasikia anajibu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Tunapoomba hasikia. Eh? There is Almighty God. The God, I told you guys and I've been telling you this thing. There is God who is in heaven, who created heaven and earth. There is God who is in heaven, who created you. There is that God who has good plans for you, plans not to harm you, but prosper you. There is that God mwenye anakuamshanga sio kwa nguvu zako ama kwa nguvu za mamako. Unaona ukiamuka, your first step is being directed by God. Mbona ukiamuka au kanyangaki mahali vibaya uanguke uvunjike mguu, ama ukivuka kwa barabara ugongwe na gari ukufe? Ama maybe ukienda tu hivyo uanguke tu ukufe on the spot. Ni Mungu ndio huwa anakulinda, kwa sababu maandiko inatuambia, ukienda pale Jeremiah 1:5 inatuambianga nini? Mungu alitujua pindi tu tulipoingia tumboni mwa mama yetu. Not even tulipoingia, before tuingie kwa tumbo kwa mama yetu ndio alitujua. Na wewe mwenye unapangia mwenzako mabaya, ujue hauna mamlaka yeyote. Hakuna mwanadamu yeyote ana uwezo wa kutoa uhai wa mtu apart from God. Ndio maana unaonanga mtu akikufa, kama Mungu hajaitikia, roho yake inakaanga hapa tu juu, hapa tu juu mpaka ile wakati yenye God alikuwa ametiki, ukifika ndio inapandanga inaenda. From today, believe that there is God who is in heaven. He's just waiting for you to knock the door. When you look in the Matthew, I don't know the verse well, but Matthew tunaambiangwa, when you knock the door, I will open for you. When you itisha mi mkate, I will give you mkate na sio stone. Even Jesus Christ himself, he was tempted 3 times. Who are you not to be tempted in this land of living? Lazima Mungu akupitishe, akupitishe, akupitishe ndio ajue kama akikupeleka kiwango ingine utanini, utavuka. Kuna kawimbo kanaimbangwa kwa Kikamba, nendani nenda waneni yena ana mwea iwe wa mwea mwana eh? Si, kamepotea hata hako kawimbo, lakini kanafikanga mahali kanasema hata mtu akikanyanga nyoka upate hiyo nyoka haiwezi muuma. Hako kawimbo kanaimbangwa aje, haki nakapenda sana mimi guys, kuliko kwenda nikapige moshene na marafiki zangu, nachukuanga Bible, naingia kwa Bible verse, nazichambua, nazichambua, naingia kwa manyimbo, naimba. Ukinipata hapa nikiwa nimezima room zote tena nikawakisha kendo, unaweza fikiria mi ni mtu wa devil worshipper.
Nikiimba, nikiomba, my friend, tafuta wakati wako na Mungu. Unaona vile mimi najua nyinyi wa Kenya hamwezi kaa hata siku moja kama hujaingia TikTok, lakini unaweza kaa hata siku moja kama hujaambia Mungu ni asanti. Si ni hawa hapa, si ni nyinyi nawaambia. Tafuta wakati wako na Mungu. Na yeye hata maandiko inasemanga seek the kingdom of God first. Ukitafuta uso wa Bwana utauona. Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba. So guys, jeni tumalizie hapo, muniombee nipate ma contract ama ma triplet at least. Hizi stori za mimba lazima mimi nitaongelelea mpaka ile siku yenye nitapata ma triplet ama hata hii video sio ya Kenya, hii video ni ya TZ. TZ ni East African, so they are our neighbors. We love them, we cheer them. So guys, bye bye for now. Bye bye.